Yanga imekuwa tamu zaidi na tunataka tuongee na viongozi wajaribu kupunguza utamu kwa sababu tunaweza tukapata visukari.
Bao la Clement Mzize unalizungumziaje leo?
Ni goli ambalo unaweza ukaombea mkopo, ni goli ambalo unaweza ukaenda kuzungumza na mwalimu wa shule ambaye bado mwanao hajapata ada, lakini inaondoa halahala, vipele na chunusi. Lile goli ukilitumia vile vile, hata madokta wakikaa nalo vizuri kwenye mahospitali wakitaka kuzungumza na mgonjwa, wakishajua ugonjwa wake ni nini, wao wanamwambia mgonjwa aliangalie goli mara tatu kwa siku, basi anakaa sawa na anapona.
Baada ya ushindi wa leo dhidi ya KMC, Young Africans wanaongeza gap la pointi 8 dhidi ya mtani wake aliyokuwa nyuma. Pengine nafasi ya ubingwa mnaiona, au jana alipopoteza kupata sare dhidi ya Azam FC, na yenyewe pia inaweza kuwapa faida kwa upande huo.
Sisi kwanza tulifurahi ile sare, lakini vile vile Azam pia walionewa kwa kiasi fulani, kwa sababu kuna faulo nyingi refa amejaribu kuonyesha kuwabeba ndugu zetu. Nafikiri ukubwa umetumika pale, lakini pia tukiangalia, kwa sababu sisi wengine tunatamani kuiona Singida ikikaa nafasi ya pili pale, tunafurahi vile vile ile draw yao, ili Singida akajaribu kumfunga Mtibwa. Baada ya kumfunga Mtibwa, Singida atasogea tena juu pale, atakuwa na point kama 47 na kitu hivi, nafikiri hivi.
Wapinzani wako sasa uweze kuwaona, unaona wapi jicho lako kwa michuano ya kimataifa?
Makolo sasa hivi hawana nafasi nzuri, wana wakati mgumu. Katika watu wenye wakati mgumu sasa hivi ni Makolo, na ukipata nafasi ya kumjambisha Kolo, mjambishe, kwa sababu wana desturi ya kuruka na wanafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri Makolo mkiwatazama wao wenyewe kwanza, wenyewe kwa wenyewe hawaelewani na hawakubaliani, hawamtaki Ngungu, sijui Ngungu somebody Ngungu, hawamtaki hata kumsikia. Sasa ukishaona kwamba timu imeshaanza kumegeka namna hii, hatuwezi kuwaruhusu hawa watu eti waende kimataifa. Kitendo cha wao kwenda kimataifa maanake wanaenda kutuaibisha, wataenda kupigana kule, wanaweza kupigana kwenye nyumba za watu, kwenye mahoteli ya watu, kwenye maeneo ya watu. Sasa kitendo cha kupigana tayari ni fedhea kwetu. Wataambiwa kwamba hawa ni Watanzania, watamfedhesha huyu mama hapa nchini. Na sisi hatuko tayari mama afedheke. Ndio maana tunaomba kwamba asiende wao, waende Singida United. Wakienda Singida nani Big Star. Wakienda Singida inaweza ikawa bora na tukafurahi zaidi, kwa sababu wao hawana makandokando na hawapigani. Yeah.
Lakini kocha Robertinho amesema bado nafasi wanayo kwenye kugombania nafasi ya ubingwa.
Zamani kwanza mimi nilikuwa nikimuonaga mzungu najua anajua kila kitu, anaweza akawa kama profesa au nini. Sasa hivi ndo nimegundua kwamba sio kila mzungu anaweza akawa profesa. Wengine watu wana shida zao, wengine wana matatizo ya akili, wengine wana nini. Kwa hiyo mzungu huyu mimi anitishi. Huyu anavyoongea, kwa sababu ule sio mzungu kwamba ametokea huko uzunguni, hajatokea Brazil. Wewe mzungu nimemkuta anaimba nyimbo ya taarabu juzi. Kuna nyimbo moja ya Mama Khadija Kopa walikuwa wanaimba sijui nani mume wangu, sijui ni yule mzee alikuwa anaimba. Sasa huyo mzungu huyo. Yule mzee alikuwa anaimba vizuri tena anaimba anaipatia. Sasa yule mzungu Robertinho sijui Kompantinho alikuwa ameimba hizo nyimbo za kinani za taarabu na ameimba vizuri na anampatia Khadija Kopa as if yeye ndio ameweza kunani. Yeah.
Okay, asa Mboto, nakupa nafasi hii mchanganue kidogo Profesa Nabi pamoja na huyu kocha wa Simba Robertinho. Unaona viwango vyao pengine labda zinaweza vikafanana ama vikashabiana?
Kuna mmoja padri hapo. Kuna mmoja padri, mwingine ni mwalimu wa michezo. Kwa hivyo sisi Young Africans tuna Nabi. Yule ni profesa. Huyu huku mwingine ni mtu ambaye ni mchungaji, baba mchungaji, baba paroko. Kwa hiyo huyu mwingine ni mchungaji. Tuna nafasi ya kusema kwamba ana jambo, huwezi kumfananisha. Yaani ni kama kuchukua shilingi 1000 uweke na 100,000 hapa alafu useme zinafanana. Ni uongo dhahiri shahiri. Ya, huwezi kulinganisha hizo pesa. Kwa hiyo Nabi yeye ni 100,000, huyu huku ni 1000, ni mbali mno.